Miundombinu ya kutolea huduma za afya nchini. Utekelezaji wake ulianza tarehe 25 mwezi wa 3 2019. Fedha zilipokelewa kwa awamu saba kwa ajili ya ujenzi wa majengo 17. Mradi huu umetekelezwa kwa utaratibu wa force account kwa fedha kutoka serikali kuu, fedha za Uviko 19 na fedha za mapato ya ndani. Mapokezi ya fedha. Jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 650 zimepokelewa kwa ajili ya mradi huu hadi kufika sasa. Na fedha hizi zimepokewa kwa awamu saba, ambapo awamu ya kwanza ilikuwa na bilioni 1 na milioni 800, awamu ya pili ilikuwa na milioni 500 kwa ajili ya wodi mbili za magonjwa ya ndani na wodi ya watoto. Awamu ya tatu ilikuwa ni milioni 800 ambayo ilikuwa kwa ajili ya jengo la upasuaji, jengo la kuhifadhia maiti na wodi mbili za upasuaji wanaume na wanawake. Awamu ya nne ilikuwa ni milioni 390 ambayo ilikuwa kwa ajili ya jengo la huduma za dharura na nyumba ya watumishi ambayo ni 3 in 1. Na awamu ya tano ilikuwa ni milioni 600 ambayo ilikuwa ni ujenzi wa miundombinu za taka ngumu, na milioni 80 ilitoka mapato ya ndani ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya umaliziaji wa wodi ya mama na mtoto na wodi ya watoto. Utekelezaji wa mradi. Hadi kufikia sasa ujenzi wa hospitali upo katika hatua mbalimbali za umaliziaji, ambapo kwa ujumla wake asilimia za ujenzi ni asilimia 98 kama ifuatavyo. Jengo la utawala, jengo lipo katika hatua ya umaliziaji wa mfumo wa maji, umeme, mfumo wa tehama, marumaru na upakaji wa rangi sawa na asilimia 80, na mafundi wanaendelea na kazi mpaka sasa. Bohari ya dawa, jengo limekamilika. Mionzi, jengo limekamilika. Maabara, jengo limekamilika na linatumika. Kufulia, jengo limekamilika na linatumika. Jengo la huduma za nje OPD limekamilika na linatumika. Jengo la wazazi, jengo limekamilika na linatumika. Ujenzi wa wodi tatu, wodi ya wanaume na wanawake, magonjwa ya ndani na wodi ya watoto, majengo haya yamekamilika na yanatoa huduma. Ujenzi wa majengo manne, jengo la upasuaji, jengo limekamilika na lipo tayari kwa kuanza kutumika. Fedha ya vifaa tiba imepokelewa kwa mwaka wa fedha 2024/25 na tayari imeagizwa bohari ya dawa tarehe 19 mwezi wa 10 2024. Tunasubiri mapokezi ya vifaa tiba hivyo. Jengo la kuhifadhia maiti, jengo limekamilika na jokofu la kuhifadhia maiti limepokelewa kutoka bohari ya dawa na lipo tayari kwa kutumika. Manufaa ya mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu baada ya kukamilika umefanikiwa kuhudumia zaidi ya wagonjwa 43,400 kwa mwaka, ambapo kwa jengo la mama na mtoto toka kufunguliwa 2023 limeweza kuhudumia kina mama zaidi ya 2300, ambapo kati yao waliopata huduma za upasuaji wa kujifungua ni 523 mpaka sasa. Kwa wodi ya watoto toka kufunguliwa Machi 2024 imeweza kuhudumia zaidi ya watoto 1434 wakiwemo watoto waliozaliwa kabla ya muda, yani watoto njiti. Kwa ujumla, kwa vitengo vyote mradi huu utakuwa na manufaa yafuatavyo: umeboresha huduma za afya kwa wananchi na kupunguza adha ya wananchi kwenda umbali mrefu zaidi ya kilomita 100 hadi hospitali ya rufaa kufuata huduma. Imepunguza wimbi kubwa la kina mama wajawazito kujifungulia nyumbani na kwa wakunga wa jadi, mazingira ambayo hupelekea vifo vya watoto wachanga na kina mama. Umeboresha huduma kabla ya ujauzito, wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua. Umeboresha huduma ya chanjo kwa watoto wachanga na wajawazito. Umesogeza huduma za upasuaji wa dharura na upasuaji wa jumla hasa wajawazito. Changamoto: upungufu wa watumishi kama vile wataalamu wa usingizi na ganzi, wauguzi na wahudumu wa afya kwa ajili ya kutoa huduma katika jengo la upasuaji, wodi za upasuaji za wanaume na wanawake, ambapo kwa sasa hospitali ina upungufu wa jumla ya watumishi 151 kwa kada zote. Changamoto ya pili ni ucheleweshwaji wa mapokezi ya vifaa tiba kutoka bohari ya dawa ya kanda ya Mbeya baada ya manunuzi ya tarehe 19 mwezi wa 10 2024, ambayo imesababisha mpaka sasa baadhi ya wodi kushindwa kufunguliwa kwa wakati. Utatuzi wa changamoto. Tokea mwaka wa fedha 2023/2024 halmashauri iliweza kuajiri watumishi 22 wa mkataba kwa ajili ya hospitali ya wilaya, na watumishi hawa wanalipwa kwa fedha za mapato ya ndani. Na kupitia mapato ya ndani halmashauri imetenga nafasi za ajira mpya 67 katika bajeti ya mwaka wa fedha 2024/25 ili kuweza kupata wataalamu ambao ni madaktari, wauguzi, wataalamu wa ganzi na usingizi na wataalamu wa meno na macho. Na ajira hizi zilitangazwa, lakini madaktari na wataalamu wa ganzi na usingizi pamoja na wataalamu wa kinywa na meno hawakupatikana. Hivyo tutaomba kupata kibali cha ajira hizi kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ufuatiliaji wa maombi ya vifaa tiba.
Yaliyofanyika kwenda bohari ya dawa ya kanda ya Mbeya umefanyika ili kuweza kupata vifaa tiba mapema kwa barua yenye kumbukumbu namba SDCM 2062 ya tarehe 26 Desemba 2024. Shukrani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee tunapenda kushukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha za ujenzi wa hospitali na miundombinu mingine ya kutolea huduma za afya pamoja na kupokea vifaa tiba ikiwemo x-ray ya kisasa, mashine za kufulia na kukaushia, mashine za usingizi na vifaa vingine vyote vya huduma za dharura na magari matatu ya kubebea wagonjwa, mawili yakiwa kwa ajili ya vituo vya afya na moja kwa ajili ya hospitali ya wilaya ya Songwe. Hii imesaidia kuimarisha huduma za afya wilayani ambapo wananchi walikuwa wanalazimika kwenda mkoa wa Mbeya kufuata huduma ambazo kwa sasa zinapatikana wilaya ya Songwe. Asante.
Kule Mbozi Wawa kwamba serikali imeconcentrate kutayarisha miundo mbinu, alafu baadaye swala la ajira linafuata gradual. Kuna mapungufu hapa, kunaongezwa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo sasa kipaumbele kwanza kile serikali ya Chama cha Mapinduzi miundo mbinu, alafu masuala ya staffing yatafuata. Na sasa hivi serikali ikipata uwezo wa kuajiri si ni mara moja? Je, ianze kuajiri kwanza alafu ndio ijenge miundombinu au iweke miundombinu na vifaa tiba alafu ajira ndio ifuate? Mkitangaza, unaona kama mmetangaza hapa, mkitangaza hapa ni mara moja wafanyakazi watapatikana. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kuleta miundombinu hii, na nikipigia mstari kwamba mna vijiji 43, kati ya hivi 40 vina dispenser. Great achievement hiyo. Nadhani mnaweza mkaongoza nchini hapa kwenye halmashauri ambayo ina kwamba ina dispenser. Kuna vituo vya afya, mna hospitali pia. Naomba niulize jambo moja. Kuna chumba eneo la wazee marked?
Ambao imetengwa kabisa mzee kwanza.
Sasa naomba tuelewane, mganga mfawidhi, PMO, Jamani, naomba ni declare bwana alinipigia kura, lakini haifanyi nishindwe ulinipigia kura ili nije nifanye kazi. Sasa nimekuja kufanya kazi na wewe utanijaji siku nyingine. Mimi nakaa vipindi vitatu, ndivyo nimewambia wenzangu. Kama utakuwa mpiga kura tena utaona kwamba kumbe mwenyekiti alikuja kufanya kazi vizuri. Ni maelekezo na ni sera ya serikali kwamba kwenye vituo vya afya na hospitali kuanzia ngazi hizo kwenda juu iwe designated chumba teule kwa ajili ya kuwahudumia. Kwa hiyo hiyo kwamba mzee kwanza, hapana, kwa sababu vijana na watu wengine hawajali, waweza kawa hawajali mzee kwamba, lakini mzee akija akute dirisha lake hapa, kama ambavyo mmeweka dirisha la bima, si mmeliweka? Sasa la mzee nalo iwekwe, ni sera na lazima tuwatambue. Na leo hapa hapa whether mna vyumba vichache au nini, lazima iwe designated room kwa ajili ya wazee. Akifika pale anajua ananyoka kwenda kwenye chumba. Supply ya maji ikoje hapa?
Supply ya maji tunatumia maji ya kutoka RUWASA. Na tuna tenki ambalo lipo eneo hili la hospitali. Japo sio muda wote maji yanapatikana, lakini angalau kwa wiki tunapata zaidi ya mara
Zaidi ya mara nne. Na mmereserve kwamba sasa hayo si supply tu, labda mgao na nini,
Ndio tuna reserve. Tuna reserve ya lita 50,000.
ambayo kwa hiyo kwa muda wote hospitali ina maji.
Hiyo karibia muda wote hospitali ina
Tunataka kwamba sio ikaribia, tunataka muda wote, kwa sababu tunachofika hapa mganga mfawidhi, maana yake ni kwamba tujaribu kuondoa hizi changamoto. This is a sensitive area, hospitali hapatakiwi pakose maji.
Kama kuna upungufu wa miundombinu ya maji, ikiwa ni matenki au vitu gani, halmashauri iko hapa inaweza ikaongeza nguvu kwamba pale tuna lita 50,000, hapana tuongeze lita zingine tena kwa ajili tuwe na constant supply ya maji pale hospitali. Kwa hiyo sema hapa kama kuna upungufu ili tuelekezane. Kuna upungufu. Mkurugenzi yuko
Labda
kwa wilaya ulikuwa unataka kusema
ni kusema pamoja na